Iyamba Letu.
Kama unapenda upata habari za mzuri za ukweli na uhakika, fungula Iyamba Letu TV. Usikose kusubscribe, pia kulike na kucomment. Iyamba Letu DC kwa ajili yako.
Iyamba Letu.
Hii ni Iyamba Letu TV. Ujambo na karibu katika matangazo yetu toka Afrika Mashariki na ya Kati, ukanda wa Maziwa Makuu, eneo kubwa la Uswahilini hapa mashariki mwa DRC. Leo ni Jumatatu ya Aprili 27. Karibu kuungana nami Naganaga Thomas katika makala The Big News. Matangazo haya yameandaliwa na Thompson Undi Batangalwa William. Ukiwa na maoni, maulizo au pendekezo, wasiliana nasi kunako nambari alama kujumuisha 243 84 27 21 309. Habari muhimu usiku wa leo ni pamoja na ukimya kurejea Kavumu baada ya mlipuko wa bomu tatu kwenye uwanja wa ndege na kando wananchi. Shughuli za kawaida zaendelea.
Kwenye zile bombe ziliangukia mpaka saa hii hakuna dégâts mu population yote, sababu ni aéroport tu ndio yenye ilikuwa visée.
Mkuu wa MONUSCO DRC awataka wapiganaji wa FDLR kujiorozesha ili wapate kurejesha nchini mwao Rwanda.
Takuya tutasaidie, munarudie na usalama. Njo mimi naweza sema.
Japo mikataba na juhudi za kutafuta amani, AFC M23 yakataa kuondoka maeneo wanayodhibiti mashariki mwa DRC.
Kitu ambacho nataka kuwaelezea ni kuwapatia garantie kwamba hatutarudi nyuma hata siku moja.
Naye rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye ameteuliwa na chama tawala kugombea tena kwenye urais mwaka 2027. Sio hayo tu, karibu twende wote. Na mara moja tuanzie huko Kavumu. Mlipuko wa mabomu washuhudiwa kwenye uwanja wa ndege wa Kivu Kusini huko Kavumu, kilomita 35 kaskazini mwa mji mkuu wa Bukavu. Tukio lililoripotiwa Jumapili ya Aprili 26, pale ambapo wananchi walishuhudia moshi mwingi uwanjani na kusikika kwa bomu tatu. Taarifa za mahala zasema kuwa kuna ghala za zana za kijeshi zilizoungua, taarifa inayokanushwa na vyanzo vya kijeshi vinavyosogelea M23. Thompson Undi Batangalwa William na ripoti kamili.
Ni tangu siku ya Jumamosi weekend iliyopita ndipo raia wa maeneo ya Chivanga, Businde, Kashusha na Nyamunyunyu huko Kavumu walianza kusikia milio ya mabomu, wamoja wakizani huenda ni wazalendo, wengine kuzani ni jeshi la taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC ambao wameingia mjini.
Samedi kwanza njo kulikuwa bombe yenye lilia ku niveau ya Chivanga.
Kufikia jioni ya Jumamosi hiyo, wananchi wamelala katika sitofahamu.
Ile bombe hakuna mtu yeyote mwenye alisema kama bombe ilipigiwa na M23 wala bombe ilipigiwa na muzalendo, sababu na M23 hakusema kitu na wazalendo hapakusema kitu.
Bomu moja iliyokuwa ikilenga upande wa kambi ya zamani ya FARDC ya Nyamunyunyu inaelezwa kuangukia katika uwanja mdogo wa mpira wa miguu kwenye kilomita kati ya 2 na 3 kutoka uwanja wa ndege wa Kavumu. Kavumu inapatikana kwenye kilomita 35 kaskazini mwa mji mkuu wa Bukavu, njia inayoenda Kalehe kwenda hadi Goma, Kivu Kaskazini. Duru huru husema kwamba hakuna mwananchi aliyeguswa na mipasuko hiyo, ila mabaki ya vyuma yamehokotwa okotwa. Mwanaharakati huyu wa shirika la kirahia pa Kavumu anaeleza.
Kwenye zile bombe ziliangukia mpaka saa hii hakuna dégâts mu population yote, sababu ni aéroport tu ndio yenye ilikuwa visée. Sie tukaanza wazia que peut-être ni drone njo zenye zinafrapper aéroport. Mwisho njo kulianza circuler ma audio zenye zinasema kama M23 njo wenye bako wanapima mamunitions zabo, mabombe zabo ze zinakawia, ase baangalie kama zingali zinatumika. Ingine audio ikasema kama bako banapima bimabombe vyenye FARDC liachaka mule, njo vyenye bako banafanya vile, mais tukadouter.
Vyanzo vya mahali husema milipuko ingine miwili ikasikika Jumapili jana na moshi mwingi maeneo ya uwanja wa ndege na kuleta hofu, ila kilichogundulika ni
aéroport ilikuwa touchée, même si M23 iko nasema kama ni yabo njo venye bako banapima mabombe zabo, mais quand même moshi ilikuwa ya mingi, frappe zilipitikana mule.
Kwa raia ikawa vigumu kujua kinachoendelea kwa kuwa tangu kambi ya kale ya MONUSCO pa Kavumu hadi uwanja wa ndege ni maeneo yanayodhibitiwa na waasi yakikaliwa na askari wao.
Il est aussi difficile kukuambia vitu yenye lilungula mu aéroport.
Parce que ni zone yenye iko contrôlée na M23, ni camp ya M23, hakuna mutu mwenye atawezi accéder yako. Donc kama haiko M23 kabisa ye peke, hakuna mutu population mutu wa kutoka kunyumba mwenye atawezi kuambia kama mwa aéroport hiki kenye kililungula, na mwenye atakupatia ile information maana ni ya bongo, parce que mule watu bamoya tu balikuwa banaingia ni watu ya vani pima carburant yabo, na vani akakuwa bambia basikwe banaingia, na ba gardien ba sécurité benye vani naye alitiaka akakuwa bambia basingie yake tena mule mu aéroport. Donc mpaka hivi hakuna civil yeyote mwenye anakanyagaka tena mu aéroport ya à peu près une année. Ndio maana hakuna mwenye atawezi weza kukupréciser nini yenye lilungula mu aéroport.
Mwendo wa saa 11 jioni ya Jumatatu hii Aprili 27, bomu nyingine moja ililipuka katika muji wa Kavumu.
Ma 16h 17h ndio tulisikia explosion après quelques ma 20 minutes, donc tukanyamanza kwanza.
Hii imesadikika kwamba ni M23 iliyoripua yenyewe na waliharifu mapema wananchi. Japo kulipuka huko, shughuli za kawaida zimeendelea, hakuna mkahazi aliyeogopa au kukimbia, vyanzo vya wananchi vimeeleza.
Hakuna nyumba ya mkaaji yenye iliharibika, hakuna mkaaji mwenye alilumia, hakuna mkaaji mwenye alikufa.
Hali ya usalama eneo hilo bado ni ya kuweka mashaka kwa wananchi, raia wakihitaji amani na usalama kurejea. Thompson Unjibata Ngalolia kutoka mashariki mwa Kongo nikiripotia Iyamba Lyetú TV.
Na tukijielekeza huko Goma, mkuu wa MONUSCO nchini DRC aomba wapiganaji wa FDLR na familia zao kujielekeza kwa MONUSCO na silaha zao ili warudishwe nyumbani kwao Rwanda.
Mukuye mufike hapa ku Mubambiro, tutawapokea.
Umoja wa Mataifa kupitia MONUSCO nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo waomba wapiganaji wa FDLR na familia zao kuondoka katika misitu na kuripoti kwenye vituo vya MONUSCO, hasa maeneo ya Mubambiro, magharibi mwa mji wa Goma, wilayani Masisi.
Mie njo Rebecca Lusolo, ninatumika na ninahusika équipe ya DDR Nord Kivu. Asante sana. Minaweza sema mufike ku Mubambiro, wengine balishafika, balisharudia kwenu. Sasa mufike, tutawapokea, mutafika, mutapata vyote vya kukuwa na santé ya mzuri, mutasikia mzuri, vitu vyote ya kuishi avec dignité tutawapatia. Takuya, tutasaidie, munarudie na usalama. Njo mimi naweza sema.
Na kuna wale wengine ambao wanangali wanaogopa, kuna garantie gani pour que wakuje bila tatizo? Kuna wengine wanaendelea ogopa kukuja.
Minaweza sema tuko na watu tunatumika ligne verte, munaweza ita, munaweza ongea na watu na kisha munapanga pamoja. Juu kutoka, bon, haiko même chose kila mtu, ina dépendre. Haiko sawa sawa kama uko Pinga, kama uko Tongo, kama uko wapi. Kwanza ni kupanga, kisha munafika na ile voie, ile njia MONUSCO inasaidia kupanga. Uko 70. Uko 70. Sasa sema tuko na 70 leo na watarudie la semaine prochaine.
Masha
Mwito huu umetolewa na mwakilishi wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa MONUSCO Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo akizungumza na wanahabari katika kambi ya MONUSCO za Mubambiro wilayani Masisi, kilomita zaidi ya 20 magharibi mwa mji wa Goma. James Swan, mkuu wa MONUSCO, amesema kwamba wapiganaji wa FDLR ni swala linalozungumzwa na Umoja wa Mataifa pamoja na washirika wake.
Je remercie encore une fois nos collègues, les partenaires ici, les partenaires congolais qui continuent à travailler pour qu'on réalise les objectifs de trouver des solutions pour les FDLR. Et juste pour conclure, le message qui ressort de Mubambiro, là où nous sommes actuellement, le message est très clair. Chaque ex-combattant qui renonce à la lutte armée représente un pas de plus loin de la violence. Et chaque communauté qui reçoit un soutien concret représente un pas de plus vers la paix. La MONUSCO continuera d'appuyer les efforts visant à réduire la menace posée par les groupes armés, à protéger les civils et à créer les conditions d'un avenir plus stable et plus pacifique dans l'Est de la RDC. Je vous remercie.
Kambi hii ikiwa tayari imeanza kuwapokea wapiganaji wa FDLR hata familia zao wanaohitaji kurudi katika taifa lao la Rwanda.
Tukisalia hapo Goma, waasi wa M23 wasema hawataondoka eneo wanalodhibiti hata siku moja. Hayo wameyasema wakati wa mazungumzo na mjumbe maalum wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa nchini DRC wakati wa ziara yake mjini Goma.
Akizungumza na wanawake na wazee, vijana kutoka vijiji mbalimbali wanavyovidhibiti waliopewa mafunzo na ideolojia ya uongozi bora eneo zinazodhibitiwa na AFC M23, kamanda mkuu wa jeshi la ARC Jenerali Sultani Makenga asema hakuna hata siku moja wataacha eneo zao.
Nasema situation ambayo nchi yetu inaishi ndani, mnaifurahia? Hapana. Hiyo ndio maana tumesimama na kuipiganisha hiyo uongozi ambayo ipo, uongozi mbaya, tuone uongozi bora. Na hiyo kazi imeanza na itaendelea. Mwanipata vizuri? Ndio. Kitu ambacho nataka kuelezea ni kuwapatia garanti kwamba hatutarudi nyuma hata siku moja. Ndio.
Viongozi wa mkoa wa Kivu Kaskazini eneo la AFC M23 wakiomba waliopewa mafunzo ya uongozi bora kuwa mfano ya mabadiliko. Erasto Bahati Musanga ni mkuu wa mkoa wa Kivu Kaskazini eneo la AFC M23.
Mujongelee population ibapende. Juu hamutapata habari na population haibapende. Juu population ibapende ni kuacha tracasserie. Na nyie mnatoka hapa kwa masomo, mubadilike, mwende mufundishe upendo, mujongee jeshi yetu, mujongee service zetu za sécurité, mubapatie habari kwa wakati. Vingine vyote mkivifanya sawa jinsi tuliongea jana, tutafika mbali.
Kwa sasa kukiwa shinikizo kubwa la kimataifa kuomba pande zote husika katika mzozo na vita nchini Kongo kusitisha mapigano, lakini bado wakiendelea kushambuliana katika baadhi ya sehemu, hasa Minembwe, Kivu Kusini.
Iyamba Letu.
Kama unapenda upata habari za mzuri za ukweli na uhakika, fungula Iyamba Letu TV. Usikose kusubscribe, pia kulike na kucomment. Iyamba Letu DC kwa ajili yako.
Iyamba Letu.
Na tukijielekeza huko Kinshasa, inaendelea kampeni ya kitaifa ya upandaji makandamia ambayo imezinduliwa hivi punde katika eneo lote la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kupitia wizara yake ya kilimo mjini Kinshasa, Muhindo Nzangi atoa wito kwa wakazi kujihusisha kwa kiasi kikubwa katika kilimo cha makandamia na kuchukua umiliki wa sekta hii inayotolewa kama fursa kupambana na umaskini. Germain Hassan Kiawere na ripoti zaidi.
Katika hotuba yake, waziri wa kilimo na usalama wa chakula nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Muhindo Nzangi, aliagiza uwezo mkubwa wa kiuchumi wa zao hili la makadamia.
Tumekuja na mlimo mpya ambao wanaita makadamia. Tumepita katika jimbo zote tukipeleka milimo ya kudumu, ni kusema café, cacao na palmier. Lakini kunakuwa jimbo zingine ambazo udongo wake hauwezi kuturuhusu sisi kuweza kufanya hiyo milimo. Ndiyo katika government yetu tukifata hilo lengo kubwa la Rais Felix Tshisekedi Tshilombo ambaye anatuambia sasa udongo lazima ndio ubaki juu ya nini? Ya chini ya udongo. La revanche du sol sur le sous-sol. Tunawaambia mupande makadamia. Watu ambao wanasikiliza kule Beni, muendelee kupanda makadamia. Tunatoka hapa tunaenda Lubumbashi. Watu na nyinyi mtupokee kule vizuri, mpande makadamia. Tutatoka Lubumbashi tunaenda Kwango. Watu wapande nini? Makadamia.
Kupitia hatua hii, Wizara ya Kilimo na Usalama wa Chakula inathibitisha tena nia yake ya kuweka kilimo katika moyo wa uchumi wa taifa ikiwa kote duniani. Makadamia ina thamani kubwa kulingana na gharama yake sokoni, amesema Waziri wa Kilimo na Usalama wa Chakula Muhindo Nzangi katika hafla kubwa iliyoandaliwa katika mji wa Kinshasa.
Makadamia hii ndiyo leo inakuwa mbegu ambayo inakuwa plus cher au monde, mbegu ambayo inakuwa na bei kubwa kuliko zote ulimwenguni. Tukapanda hii makadamia, ndio vile tu kakao ilikuyaka, watu walianjaka, wengine wakakatala kupanda. Wakati bei ilipanda, ndio sasa watu wakakimbia wakaenda kupanda. Wale ambao walikamata hiyo message mbele walikuwa wamefanya nini? Wamepata faida.
Katika mji mdogo wa Maluku magharibi mwa mji wa Kinshasa, eneo ambalo limechaguliwa kwa uzinduzi wa kampeni hili, kiongozi wa mradi huu katika shirika la Sofine linalohusika na kilimo cha makadamia nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Bwana Samsoki Tumaini, akihimiza wakaaji kujihusisha na hatua ya uzalishaji wa kilimo hicho kote nchini.
Wanayopanda makadamia hawakwake déçus. Ndio maana tunahitaji kwa wakulima wote mkuye mpande makadamia, mkamate makadamia muipande. Mulisikia mkubwa anasema mwenye anarevaka anarestaka. Alors ni wakati yenyewe Société Sofine nasema mkuye. Société Sofine tuko Beni, mu ville ya Beni, quartier résidentiel, commune Bungulu, avenue Kamash. Mufike pale mkamate maplantule mupande, parce que makadamia mu 3 ans mtaanza vuna na mtaona que mmebooster économie et surtout mfo muye kama plante inaendaka inaishi mpaka 100 ans. Donc mwana panda sikuwa déçu.
Wakulima kwa upande wao wakisema, Narcisse Butsande ni mmoja wa wakulima wa sekta ya Rwenzori, Kivu Kaskazini.
Ulimo wa makadamia iko ndani ya sema culture pérenne na inakuwa jambo ya mzuri juu ya uchumi ya wananchi, ila kadiri ministre anapenda ile mlimo iweze kuingia. Shida ya kakao ilikuwa watu wameingia ndani ya mlimo wa kakao, lakini bei inaenda ikabadilika na inasumbua uchumi ya wananchi. Kama vile anaandaa watu waweze kuingia ndani ya ile mradi, yafaa sasa waweze kuangalia ile mlimo itauza bei gani ili watu waweze kutajirika ndani.
Wachambuzi wa masuala ya kisiasa wakiwa na hisia tofauti hapa, akisema Azariasi Mokonzi akiwa katika mji wa Beni.
Kwenye uchumi inaweza kuwa vizuri, lakini tukaenda ona muji ya Kinshasa, muji wa Kinshasa ni muji kabambi sana. Eske hawezi kutia watu walime chakula ambayo watakula? Kwa nini hawezi fanya vitu ambavyo watu watakula? Tunarudia huku kwetu ku Est, tukaona vizuri kuna vita sasa, watu watapanda makadamia fazi ambao M23 wangali, watu watapanda ile makadamia wapi waasi ya ADF wangali. Unaona ya kwamba inakuwa kitu kinachotatiza sana. Ni kusema inaomba Bwana Nzangi aweze au-delà ya ile mainitiative yake kuambia ule ministre wa défense a renforcer ma mesures za sécurité zenye zitapermettre population kuaccéder mu mashamba.
Makadamia yenye asili ya Australia ambako inalimwa sana imejiimarisha polepole katika nchi kadhaa, hasa Afrika Kusini, Kenya, New Zealand, Thailand, Brazilia, San Francisco na vilevile California, Marekani, na sasa imepitishwa kama zao la kudumu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na kahawa, kakao, mawese. Makadamia tayari iko katika awamu ya uzalishaji katika eneo la Lubero, huku uhamasishaji ukiendelea katika maeneo mengine kadhaa, haswa katika mji wa Beni na wilaya zake, Butembo, Lubumbashi na maeneo mengine nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Jeremy Hasani Kiawere, Beni.
Na tukijielekeza huko Butembo, taasisi ya serikali husikanayo na usalama barabarani CNPR yashirikisha wanahabari kufahamu sheria mpya ya usalama barabarani huko Butembo, Kivu Kaskazini. Mwandishi wetu Mtukufu Mufazili na ripoti kamili.
CNPR mjini Butembo imegawa leo Jumatatu tarehe 27 Aprili 2026 vyeti kwa waandishi wa habari waliokuwa wamehudhuria mafunzo kuhusu sheria mpya ya barabara. Mkuu kiongozi wa CNPR mjini Butembo, Bwana Heritier Kabukulu Bauma, amewataka washiriki kutumia yale waliofunzwa ili kupunguza ajali barabarani wanapokuwa wanaendesha.
Tumepana brevet de recyclage ku ba journaliste ya mvile ya Butembo. Tunaiona kama itasaidia kuwa wakitembelea barabara, tutamaria vile venye balisoma na fasi kwenye wanapita. Wale ambao walishakuwa recyclé, tunaomba kujiendesha kulingana na ile ambao wamejifunza, ndio itakuwa wako wanakamilisha sécurité yao wenyewe na wale wengine ambao wanatumia barabara pamoja nao.
Bwana Martial Bendelwa ni mmoja wa walionufaika na mafunzo hayo. Amesema ameridhika na anawahimiza wenzake wafate mafunzo ili wapate cheti hicho, kwa sababu sasa ni moja ya nyaraka muhimu za watumiaji barabara kulingana na mamlaka.
Gishi wakubwa wamesema inawezekana ile cheti itaongezeka, tunaita document de bord yenyewe ba usager ya route banapasha kuwa nayo. Pour nous c'est une fierté, vraiment tunafurahi na tuna profite pia parce que barabara haina tu yetu shi peke, ba usager ni watu wengi, alors ingewezekana watu wote wakuwe recyclé, inaweza kusaidia parce que hata kama shi tunaweza kuwa na ile formation, haina kila mtu iko nayo. Unaweza kuwa nayo, unapima kurespecter, mais mwenyewe hana, anakuwa à la base ya accident na nyinyi wote mnateseka. Watu wote ambao wanapita barabara waweze kuparticiper kwa ile maformation, itaweza tena kusaidia zaidi.
Silvika Swera ni mmoja wa waandishi wa habari wanawake walioshiriki mafunzo hayo. Anasema anajisikia fahari kwa kupata cheti na ameahidi kutumia yale aliyofunzwa, huku akiwahimiza wanawake wengine kushiriki.
Leo nimepata cheti, mimi nafurahi sana ya kwamba sikukuwa najua kama ndapata hiyo cheti. Kitu kya ku encourager ba organisateur wenye wali organiser ile activité mu ville ya Butembo. Nilijifunza mengi, code de la route, panneau de signalisation, namna gani mtu anaweza jicomporter na iko na rouler na iko wala niko napita njiani. Ujumbe ambao mimi naweza toa kwa wanawake wote, sie wote tuko appelés kuyajifunza vitu kama na hivyo ambayo itatupermettre kuweza kuconduire pia na kupita barabarani. Haikukuwa juste wa mwenye iko na conduire, mais pia na mwenye iko natembelea migulu naye akuye jifunza ile mambo ya recyclage.
Mafunzo haya hayakulenga tu madereva bali pia watembea kwa miguu. Rigen Mali Kidogo ambaye ni mtembea kwa mguu pia alifuatilia mafunzo haya kwa makini.
Alors, mafunzo gisi tuliweza kuifata ilikuwa inaonyesha gisi mafunzo ni ya kila mtu mwenye anatumikisha barabara. Kuna kwa mwenye iko na gari, mwenye iko na kinga, mwenye iko na pikipiki na mwenye anatembea vile na migulu. Ni kusema ye hana gari, hana kinga, hana pikipiki. Mie binafsi sina gari, sina pikipiki, sina kinga, lakini niko na migulu yangu, na mie binafsi nimeweza kujifunza, nimejua namna gani mimi naweza kupita mbarabara, nisikuwe mwenye mimi naweza acha accident inakuwa, ama il faut niheshimishe kanuni fulani fulani, na ni kwa ile ndio tuliweza kufata aussi hii formation. Mwito wangu kwa wakaaji ni kuweza kurudilia pale kusema code de la route, wakati wanasema kunakuwa code de la route, haiko tu ya wale wenye wako na ma engins roulants, ni kusema mamoto, magari. Code de la route ni kwa sie bote.
CNPR imehakikisha kuwa mafunzo haya yanaendelea na imewataka wakazi wote washiriki bila ubaguzi ili kufuata sheria za barabara na kusaidia kupunguza ajali barabarani. Mtukufu Mfadhili ndo mimi kutoka Butembo.
Tukamilishe matangazo haya na habari za kikanda. Bujumbura, chama cha kisiasa cha CNDD-FDD nchini Burundi kimemteua Rais Evariste Ndayishimiye kuwa mgombea wao kwenye uchaguzi zinazotarajiwa mwaka 2027. Ni hayo tu kwa leo. Ulikuwa nami Naganaga Thomas, matangazo ambayo yameandaliwa naye Thompson Undi Batangalwa William akiwa Baraka. Tukutane kwa wakati mwingine, kwa herini.
Iyamba Letu.
Kama unapenda upata habari za mzuri za ukweli na uhakika, fungula Iyamba Letu TV. Usikose kusubscribe, pia kulike na kucomment. Iyamba Letu DC kwa ajili yako.
Iyamba Letu.